Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote na mimi ninapenda kuchukua fursa hii kama alivyoanza wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda nikushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa fursa hii na mimi kuweza kuchangia hoja za kamati tatu zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa kamati pamoja na wenyeviti wa kamati zote tatu na waheshimiwa wabunge wote waliopata fursa ya kuchangia kwenye hoja hizi. Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie wajumbe wa kamati kwamba michango yao ni mizuri na tunaendelea kuithamini. Mheshimiwa Spika, kwa muda wa siku tatu kulikuwa na mchango uliendelea kwa muda mrefu, ni kuhusu Kadco. Ninaomba na mimi nianze kuzungumzia Kadco. Mheshimiwa Spika, mwaka 1998 serikali iliagiza ukodishaji na uendelezaji wa kiwanja cha ndege cha KIA, Kilimanjaro International Airport, utekelezwe na kampuni binafsi. Hii ilikuwa ni moja kati ya uendelezaji wa sera ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma yaliyofanywa kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, baada ya mchakato wa ubinafsishaji kukamilika, kiwanja cha ndege cha KIA ilianzishwa kampuni binafsi ambayo ni Kadco tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1998 chini ya sheria ya makampuni sura ya 212. Wakati huo kampuni hiyo ikiwa na wanahisa wawili. Mwanahisa wa kwanza alikuwa ni Mott MacDonald International ya Uingereza na mwanahisa wa pili ilikuwa ni Interconsult ya Tanzania Limited. Baadaye waliongezwa wanahisa wawili ambao mwanahisa mwingine alikuwa ni serikali na mwanahisa mwingine wanne alikuwa ni South Africa Infrastructure Fund. Mheshimiwa Spika, wanahisa hao walikuwa na mgawanyo wa hisa kama ifuatavyo. Mott MacDonald International ya Uingereza ilikuwa na hisa 41.40, South Africa Infrastructure Fund ilikuwa na hisa asilimia 30, Interconsult ya Tanzania au Tanzania Limited ilikuwa na hisa 4.6 na serikali ilikuwa na hisa 24. Mheshimiwa Spika, katika ubinafsishaji huu kulikuwa na changamoto kubwa zilijitokeza. Mheshimiwa Spika, changamoto ya mwanzo iliyojitokeza ni kuwa wanahisa walishindwa kuwekeza kwenye kiwanja cha ndege cha KIA. Changamoto ya pili iliyojitokeza, serikali kutonufaika na mkataba wa uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha KIA. Na changamoto ya tatu iliyojitokeza ni kikosa kipengele cha kuitaka Kadco kulipa ada ya uendeshaji, yani concession fees. Na changamoto ya nne iliyojitokeza, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na exclusive right ya kuzuia uwekezaji au ujenzi wa kiwanja cha ndege ndani ya usawa wa mzungumko, yani radius ya kilomita 240. Yani ndani ya radius ya kilomita 240 hakukutakiwa mwekezaji yoyote aweze kujenga kiwanja cha kimataifa. Mheshimiwa Rais, kutokana na changamoto hizi, serikali iliona mkataba huo una maslahi machache. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali ikaamua kwamba sasa iko haja ya kuvunja mkataba huo. Lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mikataba mitatu ambayo ilisainiwa. Mkataba wa kwanza ilikuwa ni shareholder agreement, mkataba wa pili ulikuwa ni uendeshaji, yani concession fee, na mkataba wa tatu ni wa ukodishaji, yani lease agreement, ambao uliwekwa kati ya serikali na Kadco. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto zilizojitokeza, serikali ilifanya maamuzi ya kuamua kuwanunua wanahisa, ambapo kampuni ya Kampuni ya Mott MacDonald International ya Uingereza ililipwa dola milioni 2,752,540.6, hizi ni dola za Kimarekani. South Africa Infrastructure Fund ililipwa dola milioni 1,994,593.52 na Interconsult ya Tanzania ililipwa dola 339,373.01. Mheshimiwa Spika, baada ya kulipwa pesa hizo na serikali, kampuni ya Kadco ikawa 100% ni kampuni ya serikali na share zake zote ziko chini ya msajili wa hazina kama ilivyo makampuni mengine ya serikali. Mheshimiwa Spika, haya yote yanathibitishwa kupitia hati ya usajili namba 33616 ya BRELA kuhusu usajili wa Kadco. Mheshimiwa Spika, baada ya serikali kununua share hizo, shareholding agreement automatically ilikufa yenyewe kwa sababu wana share hawapo. Mikataba miwili iliyobaki, concession agreement pamoja na lease agreement, zilikuwepo lakini hazikufanyiwa mabadiliko yote. Tulitegemea pengine zingalifanyiwa mabadiliko na kukawa na agreement kati ya TAA na Kadco, lakini haikufanywa hivyo. Nitaeleza huko mbele serikali hatua itazochukua kwa ajili ya kufanya mabadiliko hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusu wafanyakazi wa Kadco. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, Kadco ni kampuni ya serikali kwa 100%. Na bodi ya Kadco pamoja na wanabodi wa Kadco na mwenyekiti wa bodi wanachaguliwa na serikali. Na hivi ninavyosema kwamba bodi iko na inaenda vizuri.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa waziri, alikuwa ametupeleka vizuri. Ametuonyesha njia na dola zilivyolipwa na mikataba ile mitatu. Sasa angetumaliza kwenye hiyo hoja alafu akaenda wafanyakazi ili tukawa na mtiririko mzuri wa mambo hayo, kwa sababu akiturudisha huku tena tutakuwa tumesahau. Atupeleke huko huko alikuwa anatupeleka, tumalizie. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Getere yeye ndo alivyopanga mtiririko wa mchango wake. Sasa tusimchanganye, ila tusikilize. Kama unalo kwenye hili analosema unaruhusiwa kutoa taarifa, lakini yeye amepanga mtiririko ambao yeye anauelewa, maana yeye ndo anatoa maelezo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nitakwenda hivi anavyotaka kwa sababu kila kitu kiko hapa, hakuna tofauti yoyote Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, Kadco ilianzishwa kama kampuni kwa sura ya 212. Lakini Mheshimiwa Spika, TAA, Tanzania Airport Authority, ilianzishwa kupitia tangazo la serikali namba 404 la mwaka 1999 chini ya kifungu namba 3 cha sheria ya uwakala wa serikali. Kwa vile Tanzania Airport Authority si mamlaka, inaitwa tu jina hilo kwa sababu sheria iliyoanzisha ilikuwa ni sheria ya wakala wa serikali sura namba 244 ya mwaka 1997. Mheshimiwa Spika, katika kutatua tatizo la Kadco na kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha viwanja vya ndege, serikali tumeanza mchakato wa kutengeneza sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege kama mamlaka. Na kwenye sheria hiyo tutahakikisha kwamba Kadco inaelekezwa vizuri, aidha imilikiwe moja kwa moja. Sasa hivi inamilikiwa na TA, lakini imilikiwe ndani ya sheria, au alternative ifanyike kwamba iendeshe kampuni tanzu samahani, ambayo yenyewe ndio itaendesha kiwanja cha ndege cha KIA. Suala la Kadco linaweza kuwepo ama linaweza kufa moja kwa moja, itategemea sheria itakavyoelekeza. Hayo tutayafanya kwenye sheria. Sio hilo tu, kwenye sheria hiyo Mheshimiwa Spika, tunaangalia utaratibu ambao utavifanya viwanja vya ndege vyetu viwe salama, Na ulinzi ukamilike kwenye viwanja vya ndege vyetu, sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye viwanja vya ndege. Sheria iliyopo haikidhi sasa hivi uendeshaji wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, ninaamini kwamba sheria hii itapokuja kupitishwa hapa bungeni, tatizo la Kadco litamalizwa maisha, litakuwa limeisha. Inaweza kuendeshwa moja kwa moja kupitia yenyewe TAA, lakini inaweza kuanzishwa kampuni nyingine ambayo itasimamia kiwanja cha ndege KIA.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa kwamba wananchi wa Hai sasa hivi wako kwenye TV wanasubiri maagizo ya serikali kwenye jambo hili. Ameeleza historia vizuri, akaja akatuambia Kadco ni ya serikali. Katikati hapa anasema inaweza ikawepo au isiwepo. Kwa nataka tu kumwambia leo tunategemea kupata majibu ya serikali thabiti kwamba Kadco ni ya serikali au sio ya serikali na hatima yake ni nini. Kwa sababu nasema hivi, Mheshimiwa Spika, taarifa yangu kule kuna jambo linaendelea na hizi taarifa kule zinachanganya wananchi. Sasa hapa tunaambiwa ni ya serikali full 100%, lakini inaweza ikaondolewa au isiondolewe. Serikali inasemaje kuhusu jambo hili ili sisi wananchi wa Hai tunaosikiliza serikali hapa tujue hatima ya jambo hili? Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, taarifa anayopewa kikanuni, taarifa unavyotoa ni kwamba unamuongezea yule mchangiaji jambo fulani, sio unamuuliza maswali. Sijui tunaelewana? Yani sio umuulize maswali. Sasa kinakuwa kimegeuka kipindi cha maswali na majibu. Hapa anayeruhusiwa kuuliza maswali ni mimi hapa. Mimi ndo naruhusiwa kuuliza maswali. Lakini nyinyi toeni tu taarifa kwa mujibu wa kanuni zetu. Mheshimiwa Waziri, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, tutaleta sheria hapa kama nilivyosema, ambayo itaeleza mfumo mzima wa uendeshaji wa viwanja vya ndege ikiwemo kiwanja cha ndege cha KIA. Wakati utafika, waheshimiwa wabunge nyote mtapata hiyo fursa, mtalichambua jambo hili kwa kina na ushauri wenu sisi tutapokea. Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, Dokta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwamba serikali kupitia kikao cha Baraza la Mawaziri namba 15 cha mwaka 2009 kilichofanyika Mei 14 mwaka huo kilielekeza kwamba serikali, Wizara ya Uchukuzi iache majadiliano na kampuni ya Omniport ambayo ilikuwa inataka ikabidhiwe uwanja wa ndege wa KIA badala ya Kadco kwa kuwa Kadco alishindwa kuwekeza, na taarifa zilizoletwa zilionyesha kwamba hata huyo Omniport ambaye alikuwa apewe huo uwanja naye hakuwa na uwezo wa kuwekeza, ilikuwa ni usanii. Hatua ya kwanza. Ya pili, serikali,
Taarifa ni moja, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, inaondana na hiyo tu, ni kwamba katika maamuzi hayo ya serikali ikaelekezwa kwamba Kadco, huyo Omniport wote watolewe, uwanja wa ndege wa Kilimanjaro urudishwe chini ya mikono ya TAA. Sasa ni kwa nini haukurudishwa na mpaka leo hii tunajadili Kadco wakati maelekezo ya serikali yalikuwa upelekwe chini ya mikono ya TAA?
Sawa. Sawa, asante. Mheshimiwa Waziri, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, inanipa tabu kwa sababu kujibu kwa nini haikurejeshwa hilo suala sasa hivi mimi siwezi kulitolea ufafanuzi hapa.
Na mimi nimekusaidia. Yaani mtu akitoa taarifa ni ile taarifa ambayo haina swali, kwa sababu wewe sio kazi yako kujibizana na mbunge. Au umeshamaliza mchango wako? We malizia mchango wako. Kama taarifa yake unaona imeuliza swali, we endelea na mchango. Maswali ni mimi hapa ndo naruhusiwa kuuliza.
Mheshimiwa Spika, Kuhusu wafanyakazi wa Kadco, kama nilivyosema, Kadco ni kampuni ya serikali na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wanachaguliwa na serikali. Na hivi ninavyozungumza tuna bodi pamoja na wajumbe wote na wanafanya kazi. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wote wa Kadco ni wa Tanzania. Pia Kadco inayo mwanasheria ambaye anaitwa Winfrey Komba, ambaye yeye alihamishwa Kadco mwezi Januari mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, pia Kadco inaendelea kulipa kodi mbalimbali. Kwa mfano tu imelipa gawio mwaka 2016-17 milioni 555, mwaka 2017-18 ililipa milioni 583, mwaka 2018-19 ililipa bilioni 1. Miaka miwili iliyofuatia 2019-20 na 2021 haikulipa kutokana na ugonjwa wa COVID na sekta ya anga iliathiriwa kwa asilimia kubwa. Mheshimiwa Spika, pia Kadco inayo account Benki Kuu ya Tanzania na malipo yote yanayofanywa na makampuni ya ndege yanawasilishwa kule. Mheshimiwa Spika, hiyo ni hoja kuhusu Kadco. Pia Mheshimiwa Spika, naomba niongelee hoja kuhusu maingiliano kati ya Tanroads na TAA kuhusu ujenzi wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, ni kweli alifanyika maamuzi mwaka 2018 kuhamisha ujenzi wa viwanja vya ndege kwenda Tanroads. Kulikuwa na changamoto ambazo zilisababisha kufanya hivyo, na ilifanya hivyo kupitia GN namba 293 ya mwaka 2000 ya Tanroads ambayo ilifanyiwa mabadiliko ili kazi hiyo iweze kufanyika ndani ya Tanroads.
Dakika moja, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea, sasa hivi tumeshafanya mchakato na ujenzi wa viwanja vya ndege sasa vitaanza kurejeshwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Lakini kwa yale miradi ambayo inaendelea, kwa mfano kiwanda cha ndege cha Shinyanga, Sumbawanga, Kigoma na Tabora, mchakato utaendelea chini ya Tanroads kwa sababu tukiurejesha tena utachukua muda mrefu na viwanja vya ndege hivyo havitojengwa. Mheshimiwa Spika, pia kuhusu kiwanja cha ndege cha hapa Msalato ambao kinajengwa chini ya ufadhili wa ADB, nacho kitaendelea kutekelezwa na Tanroads kwa sababu mchakato wenyewe kurejesha tena utatuchukua muda mrefu. Mheshimiwa Spika, swala la mwisho ambalo nilitaka kuligusia ni kuhusu suala la bandari ya Tanga. Mheshimiwa Kapinga alizungumza kwa hisia kali swala hili, lakini naloomba kumwambia tu na wabunge wote na Watanzania kwa ujumla kwamba bandari ya Tanga ni muhimu sana kwetu sisi na tunaendelea na ujenzi na mkandarasi yuko site. Kuhusu kwamba kuna mkandarasi alipewa subcontract kwa bei ndogo, hii kazi inafanyiwa kazi na CAG, na naliomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, tupe muda CAG wafanye uchunguzi maalum, halafu tutapata ripoti na tutaifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii.
Naamini mwenyekiti ameshasikia. Sasa katika ufafanuzi wako Mheshimiwa Waziri, kwanza waheshimiwa wabunge mtakumbuka ile nadhani ni juzi nilisema ningempa nafasi Mheshimiwa Waziri leo na amepewa, na nilisema katika majibu yake mojawapo ya mambo anatakiwa atuambie ni account za Kadco ziko wapi. Leo amejibu hapa, nadhani mmemsikia, amesema akaunti za Kadco ziko Benki Kuu. Nimesikia vizuri Mheshimiwa Waziri au sijasikia vizuri?
Hii Mheshimiwa, akaunti ya Kadco iko BOT kama.
Ziko BOT. Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, ili tuongozane vizuri kwenye haya maazimio ya kamati na wenye viti wanasikiliza hapa, ili kuna maeneo watafanya pengine marekebisho kwa kuwasikiliza na kama watakuwa wameelewa. Wakati hii Kadco ilikuwa ni kampuni binafsi, na natumia neno ilikuwa kampuni binafsi. Serikali ikanunua shares zote, ikalipa pesa wale watu binafsi, ikahamia kuwa kwenye umiliki wa serikali kwa 100%.
Mkataba ambao umesema kwamba ulikufa ni mkataba mmoja tu kati ya mitatu ulioitaja, kwamba ni ule mkataba wa hisa ndio uliokufa. Mkataba wa upangishaji lease agreement bado upo kwa maelezo uliotoa. Mkataba wa concession ambao ulikuwa unaipa kampuni binafsi mamlaka ya kuendesha pale na kufanya hivi na kufanya hivi bado upo. Huu mkataba wa upangaji, nani ni mpangaji sasa na nani mpangishaji?
Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kuna mikataba miwili ambayo ipo, concession agreement na lease agreement. Na mikataba hii ilikuwa kati ya serikali na Kadco. Kwa hivyo
Ilikuwa kati ya serikali na Kadco, wakati Kadco ni binafsi.
binafsi wakati huo Kadco ilikuwa ni kampuni ya binafsi, lakini baadaye Kadco ilibadilika kuwa na kampuni ya serikali kwa 100%.
Hapo tuko wote pamoja kabisa. Hoja ni kwamba huu mkataba wa upangishaji, kabla hata sijaenda kwenye concession, mkataba wa upangishaji ni kati ya nani na nani kwa sasa?
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, mikataba hii ilikuwa ifanyiwe mabadiliko, lakini ilivyo sasa hivi, narejea tena,
Waheshimiwa Bunge, sio hoja yake binafsi, ni hoja ya serikali, wala sio yeye aliyekuwa ofisini. Kwa hiyo msiwe mnamtazama kama vile
ilivyo sasa hivi ni kati, ulivyo sasa hivi, hata ukichukua mkataba ule unaona ni kati ya Kadco na serikali
Kadco binafsi.
Kadco binafsi, lakini ilibadilika kwa serikali
Sawa, asante. Ngoja, ngoja, hapo tumeshaelewa. Mkataba wa upangishaji ni kadi ya Kadco binafsi ambaye alishakufa, lakini kwenye mkataba huu anaishi. Sawa. Alafu concession agreement pia ilikuwa kati ya Kadco binafsi na serikali. Niko sahihi?
hii, Mheshimiwa. Lakini Kadco mpaka sasa ipo, isipokuwa zile shares zilibadilika kutoka watu binafsi kuja kwenye serikali.
Waheshimiwa wabunge, nilitaka kuyaelewa haya ili tunapoelekea kwenye maazimio tujue tunaazimia nini, maana ni jambo la muda mrefu. Haiwezekani kila siku inazungumziwa Kadco, Kadco, Kadco. Lazima tufike mahali. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri, jambo la mwisho, huu mkopo ambao TAA iliagizwa kukopa na serikali kwamba kwa kuwa wewe ndio unashughulika na viwanja vya ndege, kopa kalipe. Huu mkopo analipa nani? TAA au Kadco ya serikali?
Mheshimiwa Spika, kama walivyosema kwamba mkopo huu serikali iliagiza TAA ikope na imelipa TAA kutoka benki ya serikali.
Imelipa TAA na sio Kadco.
TAA, sio Kadco.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, nadhani tumeelewa hali ya Kadco na tumeelewa hali ya serikali. Kwa tutakapofika hapa kwenye maazimio ndo tutakuwa tumeazimia. Sasa serikali mlitaka kupita wapi, kufanya nini, sijui mna negotiate, sijui mpaka lini. Leo bunge litakapofanya maamuzi ndo tumeshafanya maamuzi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.